Lakini kuna watu wengine tunajua walienda hata kuiba mbuzi ya former president, alafu saa hizi wanaongea wanaongelesha nani kuhusu nini? If we were to bring their files, saa hizi they cannot stand the test of leadership. So we want leaders who can speak to this nation from a point of integrity. And we will assess your past before you can tuambie lecture. Mimi tangu nianze siasa 2013, huwezi pata mimi anywhere penye nime incite community against community. Never. Never. Or to speak about somebody's tribe. Never. Maybe because of how I have been brought up kama kijana ya pastor na vile mambo ingine yote. Wacha kutembea na goons, wacha kuenda kutafuta sijui askari nini. Nasikia wengine wanaenda kutafuta former police officers ya ati wakuje, alafu kidogo kidogo tumia those networks, wanabebana na matear gas kwa mikutano yenye wanaenda na tear gas. The Inspector General is going to be ruthless on those people because we are not going to. Kama wewe unaenda mkutano Nakuru, si uende uongeleshe watu ya Nakuru. Yeah? Kama ni ya Naivasha, si uongeleshe wa Naivasha. Why are you carrying people from Nairobi, Njabini, sijui unaenda kutoa watu Nanyuki? Si wewe uongeleshe wa hapo, make your case, wakikupenda, ukuchakue and then we move together mbele. Tuko pamoja hivyo? Kwa hivyo mimi nawaomba, incitement, especially as we go to the elections, will not be entertained. Yeah, we will take our action. Wacha kotini iwachilie hawa. Lakini from a security perspective, we will do our part, we'll present them to court. If CJ Martha Koome and the judiciary want to entertain them and release them and call it freedom of expression, they will release them, we'll arrest again, we'll take them there, they will be releasing. When the file of Kenya is opened, if anything happens in Kenya and you trace the history, nobody will blame IG Kanja, nobody will blame CS Murkomen, nobody will blame the executive, because we will do our part to make sure that enforcement is done in this country when it comes to law and order.